Series yetu hii video inayofuatia sasa hivi ni tunazungumzia color palettes. Color palette ni kitu gani? Unaweza ukawa una design na nili poster yako, unatengeneza logo, unatengeneza design yoyote. Ila kuna color ambazo zinakuwa zinaendana, kuna color ambazo zinaendana, alafu kuna color zingine haziendani. Mfano, ukitumia rangi ya white na rangi ya yellow kwa pamoja, kuna namna fulani zinakuwa zinafanya competition. Kwa hiyo sasa lengo la kujifunza color palette ni kwamba uangalie rangi gani zinaendana, rangi gani inatakiwa nizitumie kwenye hii design yangu, rangi gani inatakiwa nisizitumie. Sasa by definition, color palette ni set of colors chosen to create a specific look and feel for a design. Yaani ni rangi ambazo zimechaguliwa au ni rangi ambazo tunazichagua sisi wenyewe, labda unazitengeneza mwenyewe ili kuleta ile feeling fulani. Maana tulisema kule color psychology inahusisha mambo ya perspective, emotion na palette ni kama hivi kwamba tumetengeneza kuna hii color ya kwanza, kuna hii color ya pili, kuna hii color ya tatu. Hizi kwa pamoja sasa tukiziunganisha kwa pamoja hizi ndio tunasema kwamba hii ni color palette. Sawa. Yaani color palette ni kwamba color fulani zimechaguliwa, zinaweza zikawa tano au nne, ambazo hizo ndio unazitumia unacheza nazo kwenye design yako. Sasa tuangalie types of color palettes. Hivi ni vitu ambavyo vinaenda vinajirudia tu virahisi. Kwenye types of color palette, kwanza kuna monochromatic. Monochromatic niliwaambia mono ni moja. Ina maana kwenye monochromatic color palette ni color palette ambayo imetengenezwa na rangi moja. Ila ndani yake kunakuwa kuna tofauti ya lightness and saturation. Sasa angalia hii hapa, hii rangi gani? Hii ni blue. Yes, blue. Kuna hii blue ambayo ni blue, alafu kuna hii blue tena, kuna hii blue, kuna hii blue na hii ni blue. Sasa hapa hii blue hii ndio tunaita ile dark blue ambayo ndio tulisoma kwenye kipindi kilichopita, tunaita ni shade. Yaani blue ambayo imechanganyikana na black. Alafu kuna hii blue ambayo ni original. Yaani blue ile yenyewe original ambayo ndio tulisema ni hue. Alafu kuna hii blue ambayo imechanganyikana na white. Sawa, hii blue ambayo tumechanganyikana na white, alafu kuna hii blue ambayo imechanganyikana na gray. Hii ambayo imechanganyikana na white tulisema ni tint. Alafu hii ambayo imechanganyikana na gray tulisema ni tone. Sasa hii hapa ni hii yote hii ni blue, lakini sasa imetofautishwa nini? Lightness na saturation zake ili kutengeneza color palette moja. Unaweza ukatumia, unaona hizi rangi hizi zilizokuwepo, yani hizi hii blue hizi zilizokuwepo hapo, unaweza ukazitumia zote kwenye design moja na design ikawa nzuri tu, kwa sababu umetumia monochromatic color. Kuna hii hapa, hii ni tunasema ni orange. Ni orange ambayo unaona hapa ina udaki, hapa ni orange halisi, hapa ina white, hapa ina white, hapa ina gray. Kuna hii yellow, kuna hii. Kwa hiyo ukitaka utengeneze color palette unaangalia, je, nataka nitengeneze color palette ambayo iko monochromatic, yani kwamba ina rangi moja. Mfano kama hapa tunaona purple. Hii yote ni purple, ila purple fulani ambayo ndani yake kuna hue, tint, shade and tone. Kuna analogous color palette, yani ile color palette analogous tulisema katika video iliyopita, kama hujaiangalia ukaiangalia. Yani zile rangi ambazo zinakuwa next, yani next ina maana tunasema inayofuatia. Yani mfano hii rangi hapa ya green, next yake ni hii na hii, hii ndio tunatengeneza nini? Analogous color. Unaona kama hii hapa orange, next yake hii na hii, kwa hiyo inatengeneza color moja. Kwa hiyo sasa ukitumia hizi hapa rangi hizi kwenye design yako ukacheza nazo vizuri, maana kuna rangi ambayo inakuwa ina saturation kubwa na nyingine ina saturation ndogo. Kwa hiyo ukicheza nazo vizuri kwenye design yako unapata kitu kikali. Mfano kama hapa. Sawa, hizi ni rangi ambazo zipo next to each other. Kuna hii hapa ni rangi ambazo zipo next to each other na hizi. Haya, mfano kama hapa kuna hii, kuna hii na hii. Haya, hapa naye kuna hii, kuna hii na hii. Yaani zile rangi ambazo zinakuwa rangi moja ndio inakuwa main, nyingine zinakuwa pembeni yake, ndio inaita analogous color palette. Kwenye complementary color tulisema color ambazo zipo opposite to each other, yani opposite to each other on the color wheel. Sawa. Mfano kama hapa Mfano kama hapa unaweza ukatengeneza hii hapa na hii ukatengeneza color palette moja, lakini ukaona unazitofautisha nini value zake. Kuna hii na hii ukatofautisha tu value zake. Mfano kama hapa yeye katumia hii picha hii kama photo of inspiration, katengeneza nini color palette. Kuna hii hapa katumia kama photo of inspiration katengeneza color palette. Kwa hiyo kuna sometime unaweza ukatumia picha ukatengeneza mwenyewe nini color palette. Sema tu ukaangalia, kuna sometime muda mwingine zinakuja kuna rangi ambazo zinakuwa zingiliani. Kwa hiyo unajaribu kucheza nazo vizuri, unaangalia namna gani unaweza uka achieve design iliyokuwa nzuri. Kwenye triadic ni tulisema tree, maana kuna mono moja, di mbili, tri ni tatu. Kwa hiyo kwenye triadic color ni zile rangi ambazo zinatengeneza, mimi niliwaambia zinatengeneza triangle. Kwa hiyo wewe kwenye color wheel pale, kwenye hii color wheel ukiweza kutengeneza triangle kwenye rangi, ina maana hapo umetengeneza triadic color. Mfano hapa sisi tukaamua tutengeneze ni triangle hapa, tukaamua tutengeneze triangle hivi ya kwetu, au tukaamua tutengeneze triangle hii hapa ya kwetu, si ndio? Hii ndio inaitwa triadic color. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza color palette kwa kutumia triadic color. Mfano kama hapa tunaona blue, yellow na red. Unacheza nazo mwenyewe, ndio hizi hapa mifano yake. Kuna hii ambayo ni tetradic au double complementary. Hii ndio tulisema kwamba unachukua complementary color mbili afu unaziunganisha zinakuwa na nili moja. Mfano kama hapa huyu ni complementary wa huyu na huyu ni complementary wa huyu. Kwa hiyo alichokifanya hapa kapiga hivi katengeneza nini? Rectangle, ambayo hii rectangle ndio imetengeneza nini? Tetradic color palette. Mfano kama huu hapa. Sawa, kwa hiyo hizi hapa ukizitumia kwenye design zako hizi rangi nne au ukatumia tatu tu, si ndio? Utaangalia namna gani wewe ni mtaalamu kwenye swala la rangi, utakuwa umefanya kitu kimoja kizuri sana. Sasa huu utakuwa ndo mwisho wa hii video. Kwenye color palette na yenyewe nimewachia activity hapo, utafanya, nitakuachia link kwenye description ambayo ukifanya hiyo activity unaweza ukatengeneza tu simple color palette kwa kutumia photograph, au unaweza ukatengeneza ka poster tu kadogo, sio poster hii ya manipulation sana, hapana, ya kawaida tu, poster ya kawaida, alafu utanitumia WhatsApp. Nitawaachia link hapo ambao ukisubmit hiyo kazi itakuja WhatsApp. Kama unaweza utaangalia namna gani ya kutengeneza video zingine ambazo zitahusu hii color palette kwa kutumia. Sasa nitaingia kwenye practical. Yaani huu ni hii playlist ilikuwa kwa ajili ya theory. Sana sana nimeonyesha theory. Sasa tutaingia kwenye Adobe Creative Suite. Tutachagua labda Photoshop au Illustrator. Nitaonyesha namna gani ya kutengeneza sasa mule color palette. Tutatengeneza mule, tunaonyesha namna gani tint, hue and na nini zinavyokuwa. Tutakutana katika video inayofuatia. Peace.